Mwanasiasa yeyote, kiongozi yeyote ambao utapatana na hii clip, basi nisikilize kwa makini sana. Endeleeni kunipuuza, niliwaambia mimi ni Mikaya. Mimi nitawaambia ukweli ambao Jehova anasema. Basi Jehova anasema namna hii. Amejaribu kuwarudi. God have tried to call you in order. Amejaribu kuwaita muachane na uovu wenyu, hamusikii. Basi leo tarehe 19 mwezi wa 3 2026, saa 7 na dakika 38 za usiku ama za asubuhi. Huu ndio ujumbe ambao nimetumwa kwenu. Nimewaita mumekataa, nimewaita mumekataa. Basi Bwana anasema namna hii: nyinyi viongozi wenye ushawishi mkubwa, nyinyi ambao mnajigonga vifua na kuona kwamba hakuna kitu kinaweza kikawafanyikia, mumemkasirisha Mungu kwa mambo mengi sana. Uovu wenyu umemfikia Jehova. Basi Jehova anasema maneno haya ya kwamba vile ambavyo mumenyanyasa Wakenya, vile ambavyo mumewahadaa Wakenya, basi Mungu anasema hivi, na munisikilize, ya kwamba wengine wenyu hamutafika 2027 na wengine hata hawatamaliza huu mwaka. Mungu anasema atakuja kunusuru Wakenya mikononi mwenyu kwa hicho kiburi ambacho mko nacho. Kilio cha Wakenya wengi kimemfikia Mungu. Anasema hivi leo ya kwamba atawashika kwa pua lenyu hapa, atawashika hapo. Anasema atakuja katika nyumba zenyu, ataingia kwenye ngome zenyu, your stronghold, kule ambapo mnafikiria kwamba hamuwezi mkashindwa, maana huko ndipo mumeweka tegemeo lenyu. Basi Jehova anasema ataingia huko na atazibomoa, atabomoa huko kote ambapo mumetia tumaini lenyu. Basi anasema vile ambavyo mumewaua bwana za watu, mumewaua bwana za watu kwa sababu ya uovu wenyu na kuacha wajane na yatima. Basi Jehova anasema sasa atakuja kwenyu katika familia zenyu, mtapoteza wake. Your wives are going to be sick and curable diseases. Your children are going to die. Your children are going to die. Majaji ambayo munafuata hongo na kuipotosha haki ya watu wa Mungu, Jehova anasema hata kuachia hapo, atakufuata na wewe atakuja kwako. Mtu yeyote ambaye amepotosha haki ya Wakenya, mimi ni mtumishi wa Mungu, akinipa ujumbe lazima nitaleta. Mtu yeyote kuanzia polisi, kuanzia jaji, kuanzia matajiri, kuanzia untouchable kwenye serikali na kwenye opposition, every politician, every leader who is evil, God is coming to punish you. The judgment of God has been rendered. Ameyaona matendo yenyu, amesikia kilio cha wale ambao mlipotosha haki yao. Basi anasema atakuja kwenyu sasa, atakuja kwa familia zenyu. Imagine matendo yako sasa ita affect mtoto wako, matendo yako ita affect mke wako sasa, alafu baadaye nyinyi wengine wenyu mutakufa. God is saying that judgment ya kifo imetoka. Najua mtanitukana, wale watu hawaelewi mambo za roho na vile Mungu ana operate, wataona mimi sijielewi, lakini ujumbe ndio huo. Mimi ni Mikaya, nawaambia kwamba huko mnakokwenda katika makanisa mengine mnapigiwa makofi na kuambiwa nyinyi ni wazuri, basi hawa ni wale ni sawasawa na manabii wale 400. Basi mimi nimesimama kama Mikaya, na Jehova anasema waambie watu hawa ya kwamba nimekasirika na machozi ya Wakenya wengi imenifikia. Kuna damu imemwagwa ya watu very innocent na watu kuhangaishwa, kilio chao kimenifikia. Na kwa sababu hawa wanaofanya hivyo, wanaotunga huo uovu ni watu ambao wako na mamlaka, wakidhani kwamba hawawezi wakaguzwa. Basi mimi Jehova naja Kunusuru wa Kenya mikononi mwao. Nami nitatembea katika boma zao, nitakamata wake zao, nitakamata watoto wao, nitawapiga na mapigo ya magonjwa, nitawapiga na mapigo ya mauti. Basi watajua kwamba mimi ni Mungu, na wao watasikia uchungu kama vile ambavyo wale ambao watoto wa mayatima ambao wamesababishwa na wao kwa sababu ya wao kuua baba zao, kwa sababu ya kuua watoto wengine. Basi damu hiyo isiyo na hatia, kilio chao kimenifikia. Basi nami nitaingia kwao, na kutakuwa na nduru, itakuwa ni mazishi kutoka hapa mpaka kwengine. Watoto wao watafa, alichopanda baba yao atavuna. Na Bwana anasema ya kwamba kuna politicians na wengine wako kwa serikali, wake wenyu wamewaonya. Your wives, God has used your wives to talk to you, but mumedharau wake zenyu, kilio cha wake zenyu. Wengine wenyu mumenyanyasa wake zenyu, hawana sauti katika boma zenyu, wanafinyika sana wanapoona vile ambavyo mnawatesa watu. Basi Jehova anasema atakuja kuvindicate hawa wake zenyu, atakuja kuwapanguza machozi, na wengine wenyu mtaondoka, mtaondoka, you are going to die, mtakufa. Mungu anasema atawachapa na mauti, atawachapa na magonjwa ambayo hamtaponya. Na anasema wengine wenyu tayari ni wagonjwa, ameachilia hiyo roho iko ndani yenyu. Sasa muda usiokuwa mrefu mtaona vile ambavyo mtaanza kugonjeka, mtalazwa kwa mahospitali, hamtaamini na mtakufa. You are not coming alive. Wengine wenyu anasema kwamba mnajigonga kifua. Anasema vile ambavyo mnavyopanda kwenye michuma yenyu, magari yenyu na kujigonga vifua. Basi anasema kwamba hivyo kiburi kimewapandisha huko juu, ndivyo ghadhabu yake itawakuta huko. Anasema kile mlichopanda, uovu mliopanga, mliopanda, mtavuna wenyewe. Mungu anasema sasa anakuja mwenyewe, anakuja, ataliamsha jeshi, ataliamsha jeshi ambalo halitazuilika katika nchi yetu ya Kenya, jeshi ambalo litakataa uovu. Mungu ana prepare soldiers ambao roho ya soldiers itaingia watu ambao watapinga kile ambacho mumekuwa mkifanya. Anasema kwenyu nyinyi mnafikiria ya kwamba mambo yale yanayokuja 2027 ni kawaida, hata mshapanga. In fact anasema mshapanga vile ambavyo kutakavyokuwa, lakini Jehova anasema atawaaibisha. God is going to shame you. Hamutaamini. Anasema wengine wenyu hamutafika hiyo wakati, na wale watakuwepo, wengine ataruhusu wachaguliwe ili mjigonge kifua na mseme tulisema tutashinda, tumeshinda, alafu hata ruhusu mkae kwenye hizo viti. Basi atawagonga na mauti tena, atawagonga na mauti mwaka ujao, na baada ya huo mwaka 2027, 2028 kutakuwa na by-election ambazo hazijaonekana Kenya, kwa sababu watu wataaga dunia. People are going to die. MPs are going to die. Watakufa kwa sababu Mungu amekasirika. Anasema mnapoenda kuita, mnapokutana, mnaposema kwamba mnafanya ya kwamba maombi ya kutubu, mnaenda kumkejeli, mnaenda kumkejeli, mnaenda kumkejeli. Anasema nyinyi hushikamana na wahubiri aliyowakataa, wanaowaambia yale mambo mnataka kusikia. Anatamani sana mkatubu. Amejaribu kuwaita, ameongea na wake zenyu, mumekataa. Basi anasema atakuja kwenyu sasa. Maneno haya siyo yangu, basi kaa tayari, maana mtayaona yakitimia. Watu wa Mungu, muko na nafasi. Mwanasiasa yeyote, unajua mnapuuzaga mambo ya Mungu, maana mnajiona kwamba mko na pesa, mko na bunduki, mko na bodyguard, mko na mali. Sasa Mungu anasema atawafedhehesha, atawanyima hiyo mili yenu itaingiwa na maradhi, na tayari anasema wengine ameachilia roho hiyo ya mapigo, mtaanza kupigwa na wengine hamtafikisha 2027 kwa sababu mnamdharau Mungu na mnamkejeli. Basi anasema wanasiasa, viongozi wote wenye nguvu na ushawishi mkubwa, anasema atawakamata pua, watoto wenyu wataenda chini.
Something is coming. Repent.
You are watching Wasos TV.